Na kwa mwalimu. Shikamoo mwalimu.
Marahaba, mjambo?
Hatujambo.
Wazima nyie?
Wazima.
Haya, kaeni. Najua machoni penu ni mgeni, si eti eh?
Ndio.
Mimi hapa ndo madam ambaye nitakuwa naanza kuwafundisha somo la Kiswahili. Yule mwalimu wenu aliyekuwa anafundisha tangu zamani amehama kabisa shule, sawa eh? Naitwa Madam Tilia. Madam Tilia au Mwalimu Tilia. Pia kila mmoja kile ninachokifundisha akiandika kwenye daftari lake, sawa? Moja kwa moja nataka tuanze na nini maana ya igizo. Igizo ni nini?
Alafu unajua maana ya igizo labda. Lakini sikumbuki vizuri. Alafu hapa mada mpya madam.
Mada mpya eh? Basi sawa, haina shida. Igizo ni kitendo cha mtu au watu kuigiza uhusika wa kitu au kiumbe hai. Wewe mbona uandiki? Jina lako unaitwa nani vile? Sakina. Sakina. Sakina, daftari liko wapi? Mbona uandiki? Mimi napenda nikiingia darasani nikianza kufundisha mtu achukue kile ninachofundisha andike kwenye daftari. Daftari liko wapi?
Wewe Sakina, andika. Hiki nini? Nimeona kitu ila kina
Kitu gani iko?
Vitambaa yani vitambaa kina rangi nyekundu na nyeusi.
Hebu tukione. Wewe Sakia, tukione.
Sakina, toa kione basi.
Tukione ni kitu gani iko?
Yaani nakwambia Racho mwenyewe kikiona kastuka, mimi nimestuka.
Wewe Sakina, hebu tukione basi iko kitu.
Muonyeshe Kipo humu. Muonyeshe Sakina mwenyewe.
Nionyeshe nani, je, ni kitu gani?
Yaani nakwambia kwa kitu cha ajabu ndio maana anakificha.
Umesema kina rangi gani?
Nyekundu na nyeusi.
Mbona kinatisha sasa? Hebu tukione.
Mimi niko kutaka kumfunga, mimi kwa kaanza kumstuka.
Sakina.
Maisha peni chini kama Mungu vile. Mwenzangu.
Hebu acheni na nyie, mengine hayawahusu.
Onyesha umeficha kitu gani?
Tuoneshe.
Hebu niacheni jamani, mengine mambo mengine hayawahusu.
Tunataka kujua kuna nini humu ndani. Tunataka kujua humu.